Umewadia wasaa kutupia jicho habari za afya. Oktoba ukiwa ni mwezi wa kuadhimisha saratani kote duniani, mwanamke mmoja jijini Nairobi amejitolea kuwapa nywele bandia wanawake waliopoteza nywele zao kutokana na dawa za saratani. Mwandishi wetu Huba Abdi alikutana naye na kuandaa taarifa hii.
Wakati Cynthia Achieng alipopata saratani mwaka mmoja uliopita, hakujua kuwa mojawapo ya madhara ya dawa za kemo ni kudondoka kwa nywele.
Zilikuwa zimeanza kutoka.
Ni madhara iliyomwacha katika hali ya kujificha kutokana na unyanyapaa.
So nilikuwa ile aibu ile kutembea siwezi, so nilikuwa nashinda na kitambaa. Unajua vile inachosha sasa kuna jua nini.
Maisha ya kuishi bila nywele yakamfanya kuwa dhaifu kila kukicha na kujiona sio mwanamke tena mbele ya umma. Lakini hofu ikafika kikomo baada ya kupokelewa na Diana Akech ambaye amejitolea kuwapa nywele bandia wanawake waliopoteza nywele kutokana na saratani na vilevile kuwarembesha bure bilashi.
Huwa wanafeel ni kama watu wanashinda wakiwahurumia, wanafeel wako isolated, hiyo stigma, wako na stigma sana because wanaona kila mtu akimwangalia anamhurumia, unajua.
Diana anasema hatua ya kuwapa wanawake nywele bandia ilijiri baada ya rafikia kufariki na saratani na kudondoka kwa nywele kulimfanya kuwa na msongo wa mawazo, ndiposa akajitolea kuwasaidia wanawake kupata nywele bandia ili kurudisha hadhi yao.
Rafiki yangu alifariki, alipatikana ako na kansa, alafu nikaona vile nywele yake ilimwagika na vile ilimuaffect self esteem na kila kitu. So nikajitolea nikamtengezea wig, alafu akafurahi sana, akaniambia naweza nikashare hiyo story yangu kwa social media, nionyeshe watu vile nimemtengeza. Sasa vile nilishare, kila mtu akaona, watu wakaanza kuniuliza kama wanaweza leta watoto wao, dada zao, mama zao, kama naweza wakawafanya vile nilimfanyia rafiki yangu, na hivyo ndo nilianza.
Na baada ya Akech kumvalisha nywele Cynthia na kisha kujiangalia kwenye kioo, furaha yake ilidhihirika wazi.
Hadi siwezi explain, nasikia tu wow. Kwani vile niko smart, nasikia tu poa.
Sana, nafurahi sana because naona huo msichana, huo mama amefurahi sana, ameona ni kama ako mrembo sana. So inanipatia joy mingi sana.
Na kama tu Cynthia, Rose Chiedo amekuwa akiugua saratani kwa muda mrefu, lakini yeye amewasili ili kubadilisha nywele na kupata nyingine, na ni miongoni mwa wanawake waliojitahidi kupigana na msongo wa mawazo uliotokana na unyanyapaa kutoka kwa jamii kwa kuwa hakuwa na nywele.
Hata kama huwa ina happen, wakikuona ukiwa hivyo bila nywele lazima wastuke. Ai, wanaona haikai vizuri. Alafu kama majirani walipoanza kuona sina nywele mara ya kwanza, wengi wao hata hawajui kuwa ukitibiwa saratani mara nyingi nywele huwa inaanguka. So wengine wanaona umenyoa, mara unasikia mtu anauliza kwa nini umenyoa hivi, kwa sababu unajua hata kama ni swag ndio, kuna wale wasichana wadogo wadogo ama vijana wadogo wadogo ndo wanapenda sana swag ya kunyoa clean, lakini mtu ambaye ni mama mzima, so wanaona ni very strange unanyoa nywele clean hivyo.
Ugonjwa wa saratani unaripotiwa kuongezeka kila kukicha nchini Kenya, na kwa mujibu wa Daktari Catherine Nyongesa wa kituo cha saratani cha Texas hapa jijini Nairobi, ugonjwa huu unazidi kubisha hodi kutokana na vyakula na hali ya maisha kuzidi kubadilika.
Sasa tukiangalia hapo nyuma kama miaka 5 iliyopita tulikuwa tunaona wagonjwa zaidi ya 40,000, lakini sasa imeongezeka kufika zaidi ya 47,000, tunaelekea 50,000 kila mwaka. Na hii ongezeko tunafikiria labda ni lifestyle imebadilika, na pia kuna saratani zingine ambazo hauwezi jua zinaletwa na nini, na pia watu wanaishi umri kufikia umri wa makamo, na sasa wanapata ile chance, wanakuwa exposed kwa hizi carcinogens ama kuna chembe chembe kwa environment ambayo vile unaishi miaka mingi ndio unakuwa exposed kwa hizo chembe chembe, na zinaweza badilisha cells za mwili zikakuwa saratani.
Diana anashirikiana kwa karibu na hospitali ya Texas pamoja na Kenyatta ambapo anapokea majina ya wanawake wenye saratani na wanahitaji nywele bandia.
Nywele ni sehemu moja ya mwili inayodhaminiwa na wanawake na mara nyingi huleta mvutio na vilevile urembo, na ni afueni kubwa kwa wanawake hawa wawili ambao hii leo wameweza kupata nywele hizi bandia baada ya nywele kudondoka kutokana na dawa ya saratani. Huba Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.